Anasema nimeona kwenye YouTube hata amevuliwa nguo zote, halafu anapigwa pigwa sehemu za siri na watu waliojitambulisha kama vyombo vya dola. Hiki kitu ni aibu kwa nchi. Hatuwezi kuwa na watalii siku zijazo, hoteli zetu haziwezi kuaminiwa, mahusiano yetu yanaharibika. Mimi siwezi kukaa kimya. Wale mnaokaa kimya kaeni, but I can't take it. Siwezi mimi kukaa kimya. Tanzania ni yetu sisi sote. Tanzania kwanza, anything else follows. Kwa hiyo ushauri wangu ni huo. Panapotokea kwa mfano kama nilivyosema, niseme kwa mfano mkuu wa idara ya usalama wa taifa na msaidizi wake na msaidizi wake na walio chini yake ambao ni wateule wamepinga jambo ambalo wanaliona lina maslahi kwa nchi, si wanaondoka? Anakuja mwingine anapinga, anaondoka. Anakuja mwingine anapinga, anaondoka. Tutakuwa na idara za usalama ambazo sio stable. Lazima tuilinde nchi yetu. Na hawa kazi ya idara ya usalama wa taifa, kazi yao ni kukusanya taarifa na kumpa mlaji, kuilinda nchi. Sasa kama hawa wa kuilinda nchi hatujawawekea mazingira wailinde nchi na wabaki salama, hatuna nchi siku zijazo. Mfano, acha niwape mfano. Mimi tangu nimeingia bungeni nimezungumza sana kuhusu maono ya nchi, kwamba nchi lazima iwe na maono ya muda mrefu, miaka 50, miaka 100 na kuendelea. Nikupe mfano. Kwa mfano tuna maono sasa ya miaka 30 nafikiri, 25, ambayo hayatoshi kwa mujibu wangu mimi. Mimi nipenda 50 ili rais anayeingia madarakani akute maono ya nchi. Sio anaingia rais huyu tunaelekea kushoto, anaingia rais huyu tunaelekea kulia, anaingia wengine tunaelekea magharibi, wote wanaendelea. Kikwete, Rais Nyerere aliendelea mbele kwa namna yake. Ali Hassan Mwinyi rais wa pili aliipeleka Tanzania vizuri kwa namna yake. Rais wetu Benjamin Mkapa na yeye Tanzania aliikimbiza kwa namna yake. Mnakumbuka kuhusu utandawazi. Akaja ndugu yangu na mtani wangu Jakaya Kikwete aliipeleka kwa namna yake vizuri sana. Amekuja Magufuli naye kwa namna yake, na Mama Samia pia naye anaipeleka kwa namna yake, lakini namna moja ni kinyume ya ile nyingine. Tutafika wapi sasa? Hatuwezi kufika. Namna moja kama iko kinyume na ile ya pili, maana yake kushoto, kulia, magharibi, kaskazini, hatuwezi. Lazima apatikane mtu wa vision ya nchi itambulike, na rais anakuwa mwajiriwa wa maono ya wananchi. Sasa kina nani wanayalinda haya maono kwamba rais anayeingia madarakani asitoke? Vyombo. Vyombo hawa sasa, DGIS na brain yake, mkuu wa jeshi la usalama, mkuu wa idara ya usalama wa taifa na watu wake, mkuu wa jeshi la polisi na watu wake, mkuu wa jeshi la magereza na watu wake, mkuu wa jeshi la wananchi na watu wake. Wanatengeneza sasa ubongo wa nchi wa kuyalinda maono ya nchi na mwelekeo wa nchi, ili kila rais anaingia anafata reli ambayo wananchi wameiweka. Hapo tutakuwa salama. Lakini mimi nimesema kwamba shida ya utekaji iko hapa. Shika ya utekaji iko hapa. Mimi siamini. Mtu aniambie basi kwamba askofu, vyombo vya vyombo havina taarifa kabisa. Mimi nitashangaa, nitaona basi tunakaa sehemu sio salama, kwamba hakuna taarifa kabisa. Mimi naamini na nasema hivi kwamba inawezekana kukawa kuna taarifa, lakini pengine wakifuatilia, wanafuatilia, wanafuatilia, wanakuta hapa kikundi kilichomchukua huyu si idara ya usalama wa taifa, sio polisi, sio jeshi la wananchi, sio magereza. Ka kikundi fulani kametengenezwa na mwanasiasa fulani kwa ajili ya faida zake za kisiasa. Wakigusa wanaambiwa shh, si atafukuzwa kazi. Na afukuzwe kazi. Unaacha. Kwa utajikuta tuko namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Hebu angalia tukio la Padri Kitima. Father Kitima. Father Kitima amekuwa mkuu wa University ya Sauti pale Mwanza. Father Kitima ni kiongozi wa kiroho mkubwa, anashambuliwa, anapigwa. Katekista mmoja kule naye kashambuliwa, akapigwa. Watu wanaondoka hivi hivi mbele ya macho yetu. Ili jambo haliwezi kukubalika. Na mtu anayesema kwamba sasa wewe Gwajima ni mwana CCM, kwa nini unapinga? Kwa nini wana CCM wanakubali kuteka? Wana CCM ndio tunateka sisi. Hatuteki CCM. CCM hatuteki watu. Na mwana CCM yoyote wa kweli lazima akasirishwe na jambo hili.
na aseme jambo hili haliwezi kukubalika. Sasa ushauri wa kwanza ni huo kwamba wakuu wa vyombo ili wafanye kazi zao kwa umahiri, wanatakiwa wasiondolewe kwenye kazi zao kwa mapenzi ya mwanasiasa aliyewaweka, ili wawe na uwezo wa kukataa baadhi ya mambo anayowaambia ikiwa wanalinda masilahi ya nchi. Kwanza hiyo. Jambo la pili, vijana wetu wanajeshi, kwa maana ya vijana wetu wa idara ya usalama wa taifa na vijana wetu polisi, magereza na jeshi la wananchi, maslahi yao, kwamba hawa vijana walipwe vizuri, walipwe vizuri. Mimi nasema hivi, huwa nawatania watu nawaambia kwamba paka mwenye njaa ukamwachia maziwa lita 2, ukamwambia nilindie maziwa yangu, lakini ana njaa, umemwambia kaa hapo ulinde maziwa, utamkuta huyo paka amekunywa ile lita 1, amesema boss, nilipata njaa, ili niendelee kuwa kwenye lindo nimekunywa lita 1. Na sio kwamba huyu paka hana maadili, ana njaa. Lazima tujifunze kuwalipa vizuri majeshi yetu. Sisemi kwamba hawalipi vizuri, naomba mtu anielewe. Sisemi kwamba hawalipi vizuri. Kama wanalipa vizuri, basi vizuri zaidi. Tutakuwa na vijana imara, tutakuwa na wanajeshi imara, wanalipwa vizuri, maslahi yao yako vizuri, bima zao ziko vizuri, nyumba zao ziko vizuri, kila kitu kiko vizuri. Tutakuwa na polisi imara, wana mishahara mizuri, wanalala mahala pazuri, maslahi yao yako vizuri. Tutakuwa na jeshi la wananchi imara, waliotoa uhai kwa ajili ya kulinda nchi zetu, wanalipwa vizuri, wanalala pazuri. Na sasa jambo hili la kuwalipa vizuri unaweza kufanyaje? Kwa sababu nchi maliasili zake ni kidogo. Rahisi kabisa. Unamwona Mchina anavyofanya. Tunaweza kuanza makampuni ambayo yanatoka jeshi la wananchi. Kwa mfano, nikupe mfano. Tukawa na makampuni ya ujenzi. Kampuni ya ujenzi inatoka jeshi la wananchi. Wanakuwa wanapewa tenda ya kujenga barabara. Kwa hiyo hela inalipwa ndani ya nchi na inazunguka mle kwa wanajeshi mle. Wanajeshi wanapata maokoto, wataipenda nchi yao na watafanya kazi. Tunakuwa na kampuni kwa mfano la umeme, wanapewa polisi. Polisi wanakuwa na kampuni yao mle ndani. Polisi wana profession, polisi wana makampuni yao. Inatoka tenda au kazi, wanapewa kampuni ya jeshi la polisi, wanafanya. Jeshi la polisi watapata pesa ambazo zile zile tungemlipa Mchina. Jeshi la polisi watapata pesa kwa sababu wana makampuni yao. Hivyo hivyo idara ya usalama, hivyo hivyo magereza. Kulikoni sasa hivi barabara zijengwe na Mchina, umeme sio yafunge Mchina, mabwawa afunge Mchina. Tungekuwa tumeamua kwamba ili tuboreshe maslahi ya vijana wa idara ya usalama wa taifa, tuwe na kitaasisi fulani, kampuni ambayo kazi inapotoka wanapewa. Tutajikuta pesa ya nchi inazunguka mle ndani na vyombo vya nchi vina pesa, sio vyombo vyenye njaa. Mtu mwenye njaa hawezi kukulindia chochote. Kwa hiyo cha kwanza ni hicho kwamba wakuu wa vyombo wateuliwe na Mheshimiwa Rais, lakini wakitaka kuondolewa, angalau sababu za kuondolewa zipelekwe kwenye idara, kwenye kamati ya ulinzi na usalama na mambo ya nchi za nje ya bunge, ili tuone huyu mtu anaondolewa kwa sababu hakulinda maslahi ya nchi au nini. Cha pili, maslahi ya vijana wetu hawa wa idara ya usalama wa taifa walipwe vizuri. Najua wanalipwa vizuri, lakini vizuri zaidi. Vijana wetu wa polisi wanalipwa vizuri, lakini vizuri zaidi. Magereza wanalipwa vizuri, lakini vizuri zaidi. Jeshi la wananchi wanalipwa vizuri, lakini vizuri zaidi. Hii itatusaidia sana kustabilize nchi yetu na kwenda mahala pazuri. Huo ndio ushauri wangu kwa leo, na ninajua sasa notion itakayotokea. Askofu, wewe ni mbunge, wewe ni mneki, wewe ni... Sikutaka kuongea kanisani, sababu sio mahala pake. Sikutaka kuongea bungeni kwa sababu hotuba ya bunge ni dakika 4. Sikutaka kuongea kwenye neki na utaratibu wake. Nimeongea kama Mtanzania. Ni Mtanzania anatoa ushauri kwa nchi yake. Na kwa nini nimetoa ushauri wa wazi jamani?
Kwa sababu ninaotaka wasiondolewe madarakani ni vyombo, hawawezi kujisemea wenyewe. Ninaosema wasiondolewe madarakani kwa sababu wametimiza wajibu wao wa kizalendo ni vyombo, hawawezi kujisemea wenyewe. Unataniuliza kwa nini sasa hujamwambia Mheshimiwa Rais? Ninaye kama nimwambia Mheshimiwa Rais ndio mnufaika wa hayo mambo. Si kama mnanielewa. Rais yote sio tu Mama Samia. Mimi siongei nikiongea rais naongea taasisi ya rais ndio mnufaika wa wale. Hata mimi ningekuwa mwanasiasa, una pressure za kisiasa, si utamtuma mtu huyu bwana, hebu shughulika na yule, ndio mnufaika. Ukimwambia mnufaika kwamba yeye ndiye ajipunguzie, hakuna utakachoongea. Ninaongea ili watu wote wenye akili na wanajua kuzitumia wayasikilize maneno yangu, vinginevyo kule mbele tutapoteza nchi. Sasa kwenye mitandao rais wetu anatukanwa. Mimi sijisikii vizuri, ni mwenyekiti wangu wa chama. Nchi inatukanwa. Tunaambiwa tu Watanzania hatujui kuongea Kiingereza. Unaelewa? Matusi ya ajabu kwa sababu ya mambo madogo madogo haya. Kwa mimi nashauri. Shauri wangu wa leo ni huo kwamba ni muhimu sana kwa ajili ya kuilinda nchi mambo mawili. Wakuu wa vyombo vyetu vya usalama wote wateule wa rais, wateuliwe na rais, lakini wakitaka kuondolewa madarakani, sababu za kuondolewa madarakani zipelekwe kwenye kamati ya bunge ya ulinzi na mambo ya nchi za nje, tuone huyu ndugu yetu anaondolewa madarakani kwa sababu amezuia ziwa Nyasa lisiuzwe. Huyu akae madarakani. Itatusaidia wakuu wa vyombo na vyombo vyetu wanapofuatilia jambo la maslahi ya nchi, alafu kuna mkono wa mwanasiasa, wakatae. Hii itatusaidia sana. Jambo la pili, maslahi ya vijana wetu wa majeshi. Na nimetoa ufumbuzi kwamba kwa sababu sungura ni mdogo na mapato ni madogo, ni muhimu sasa kama nchi jeshi la wananchi liwe na makampuni ya umeme, makampuni ya kujenga mabwawa. Hii inapotokea makampuni ya ujenzi inapewa jeshi. Kipewa jeshi itafanya jeshi, wanajeshi watapata pesa. Ile raha ya kuifia nchi yao wataiona. Idara ya jeshi la polisi iwe na makampuni ya ujenzi, inatoka kujenga barabara, kujenga bwawa, wanapewa jeshi la polisi. Mapolisi watakuwa na pesa ya kutosha, wao comfortable, hawataomba hela mtaani. Hiyo vile jeshi la magereza liwe na makampuni ndani. Ndivyo Mchina anafanya hivyo. Kila kampuni ya Kichina unayoiona hapa Tanzania, kampuni nyingi za Kichina ni sehemu ya serikali. Kwa hiyo pesa itabaki ndani ya nchi, halafu na wananchi wenyewe walio ndani mle watakuwa waajiriwa kwenye makampuni hayo. Mzunguko wa pesa utaongeza katika nchi, majeshi yatakuwa imara, tutalinda nchi yetu. Nawashukuruni sana. Hayo nimetaka niyaongee kwa sababu vyombo haviwezi kujiongelea vyenyewe. Hata wakuu wa vyombo mliopo mimi siwafahamu sana, lakini na nyinyi mnaweza kuona huyu Gwajima kwani kaongea hivyo. Mtakuja kuyaelewa mambo nayosema mkiwa mko kwenye nafasi zenu. Walikuwepo kama wenyewe wakaondoka. Mtu asema wewe kwani unamwongelea Mheshimiwa Rais? Naongea rais kama taasisi, siongei rais kama mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi nataka niishie hapo. Jambo kuu sana, Tanzania ni yetu sote na ni Tanzania kwanza, mengine yote yanafuata. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana, asante sana. Nadhani kwa leo tutaishia hapo, na kutakuwa na maswali yoyote ya kuuliza kwa mwongeaji. Nashukuru sana kwa kuja. Asanteni sana,
Pengine kuna watu wata comment kule, kuna mtu akicomment mjanja mjanja, nitarudi tena. Hili jambo hii mimi nimelivalia njuga mpaka watu waache kutekwa, nitarudi tena. Na nikirudi sasa safari hii itakuwa sio kama hii mara ya kwanza. Asanteni sana na washukuruni sana.
asante sana, asante sana.
Tunaweza kuuliza? Naomba tukuulize maswali.
Nataka hoja yangu hii kwanza iende, nisingependa hoja za maswali zitawale hoja yangu.
Maswali yetu yanatokana na ulichokisema. Tafadhali sana. Sisi ni waandishi wa habari, we need to interrogate you kutoka ulichozungumza.
Sawa, karibu maswali mawili matatu.
Mimi na maswali matatu.
Karibu.
Umewatetea sana hapa vyombo vya usalama wa nchi, maana ya usalama, jeshi. Swali langu mimi, wakati yule Mkenya Boniface Mwangi anaondolewa pale Hyatt no Serena, na mpaka anapelekwa Polisi Central. Mimi nilikuwepo na nilifuatilia swala hili. Sasa leo ukisema kuamini kama polisi wanaweza kufanya jambo hili au usalama au idara yote ile, mtu atauliza hawa wamekuja na uniform, wamejitambulisha, wamemchukua huyu mtu, wamekwenda wamefanya walioyafanya na wamempeleka kituo cha polisi, na mpaka ikaandikwa wanasheria wakaenda mahakamani kabla hata kesi haijasikilizwa akawa amepatikana. Kwa nini unapata kigugumizi cha kunyoshea kidole vyombo vya usalama ambavyo kila mtu, hata mimi mwandishi wa habari nafahamu huyu mtu alichukuliwa na polisi? Swali la pili.
Ningejibu hilo alafu uende la pili.
Sawa.
Kwanza nikuulize swali. Je, unaona wewe ni jambo la kawaida kwenda kwenye nyumba ya mtu ukajitambulisha, mimi bwana ni Athumani, nakuja kumchukua baba wa nyumba, na wakakuona huyu ni Athumani, ukaenda na baba wa nyumba, halafu baba wa nyumba akaokotwa kesho amekufa. Mtu aliyefanya kitendo hicho unaona ni wa kawaida?
Sio kawaida.
Sio wa kawaida, kwa sababu si umeonwa, wamekuona watu, unanielewa? Watu wamekuona. Ndio mimi nasema kwamba sioni idara ya polisi yenye kufanya hivyo, na kama inafanya hivyo, ndio maana nimekuambia sasa kwamba kunaweza kuwa na kikundi fulani kinachofanya hivyo, halafu hawa polisi unakiona, lakini kuna mtu mzito mbele. Umenielewa maana yangu? Mimi yani si kitu cha kawaida ukajitambulisha, oh, mimi ni bwana Athumani, namtaka baba wa nyumba hii Mwaigomole, ukaondoka naye. Halafu kesho Mwaigomole pengine anasema pengine kesho Mwaigomole amekufa, wewe si uliondoka naye wewe? Watu watasema aliyeondoka naye ni huyu hapa, ndiye aliyemuua. Unanielewa eh? Lakini mimi natafuta solution. Maongezi haya yangu mimi ni kutafuta solution. Je, ikiwa nalosema neno, je, ikiwa kweli hawa ni watu wa vyombo, ikiwa kuna kigugumizi gani cha kumchukua huyu mtu aliyefanya hivyo? Ikiwa ndio maana nimetoa ushauri kwamba natoa ushauri kwamba wakuu wa vyombo wasiwe wanaondolewa na aliyewateua ambaye ana maslahi ya kisiasa, ili mkuu wa vyombo huyu awe na uwezo wa kusema hapana. Umenielewa eh?
Swali la pili.
Swali la pili hilo umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Lingine
Umezungumza mchakato wa kuondoa hawa watu usiishie tu kwa mamlaka ya uteuzi, iende bungeni.
ndiyo.
Askofu, wewe unafahamu bunge kwa muundo wake tu wa bunge letu la Tanzania ni extension ya executive, na unafahamu kabisa namna gani bunge linavyopatikana na bunge liko submissive kwa executive. Katika mazingira haya, hata kama bunge litapewa hiyo mandate, unaamini bunge linaweza kabisa kumgomea rais katika mazingira ya bunge tulilonalo, au tunahitaji pia hata hilo bunge litengenezewe uhuru wake wa kuamua mambo?
Mimi niwe mkweli, mimi ni mbunge na kwenye ubunge wangu nimekuwa mbunge asiyejadili kwenye mambo yanayohusu maslahi ya nchi. Kuna baadhi ya hoja bunge huwa linakataa kabisa. Mimi mwenyewe nimekuwa mbunge kwenye kamati ya biashara, viwanda, kuna baadhi ya mambo tumekataa. Kuna baadhi ya mambo yanapita kama unavyosema, lakini wabunge ukifika wakati hoja imekuja yenye maslahi ya nchi, hata kama sio wote, kuna baadhi ya wabunge watakao hoji na kusema huyu mkuu wa idara ya usalama wa taifa na msaidizi wake na msaidizi wake na msaidizi wake, sababu hii anayotolewa amelinda nchi. Tutakuwa na kitu fulani kabla hatujapata kitu kikubwa cha kusaidia nchi na maono ya nchi.
Swali la mwisho.
Naam.
Hapa press conference yako umejaribu kuvitetea vyombo vya ulinzi, lakini ni kama unaurusha mpira, unaurusha lawama kwa wateuzi wa hivi vyombo vya ulinzi. Mtu anayeteua hivi vyombo vya ulinzi kwa katiba yetu ni rais na mamlaka ya kuondoa na kuteua na kuondoa. Na umezungumzia wanufaika wa haya mambo ni wanasiasa. If that is the case, hapa itatafasiriwa kwamba Askofu Gwajima anakuja kumnyoshea kidole rais kwa sababu ndo mwanasiasa na ndio mteuzi wa hawa watu.
Kwamba yeye ni mnufaika.